Life Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa katika ukumbi wa Superdome Masaki katika tukio zima la pambano linaloitwa Knockout ya Mama. E bana, kama unavyoona hapa niko na kocha maarufu sana hapa nyumbani Tanzania, kocha ambaye ameshawahi kupata tunzo ya kuwa kocha bora wa mabondia wote Tanzania, si mwingine ni kocha kutoka Mabibo, wanamuita Mzazi Respect. E bana, mambo vipi kocha?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo poa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Ya fight za leo vipi unazionaje chini ya Mafia Box Promotion?
Fight za leo naona ziko vizuri, na mimi ndo naingia sasa hivi, nataka nikaangalia fight zinazoishia, kwa sababu kuna fight nyingi hapa zinachezwa za kimataifa, na mimi ndo nimefika muda huu. Ina maana kuna fight zishanipita, kuna fight nitaziwahi hapa na kimataifa nitaangalia, nitatoa jibu. Ina maana kwamba kweli boxing ilikuwepo kama ilivyokuwepo kabla Azam TV, lakini kama kuna kampuni bado zinaendelea kuonyesha, lakini mabondia wengi wamekata tamaa kutokana na Azam, ndio wanaonekana kama ni kampuni ni kubwa, kampuni kubwa mno na ambayo inasababisha mabondia waonekane duniani kote, East Africa nzima na kila kitu. Lakini kama inaonekana sasa hivi kama Azam haitaonyesha pambano, bado mabondia wana lose hope, wanataka waonyeshwe na Azam. Unaona hata kwenye mpira katika mipira hii unakuta kwamba kuna watu wanakwenda kule kwenye mipira, lakini bado wanaambiwa bwana, watu wa boxing wasionyeshwe na Azam. Na mipirani watu wanaenda ligi za Simba, ligi za Yanga, watu wanaenda, lakini inaonekana bwana wasionyeshwe na Azam. Lakini Azam ndio wanaonyesha mpira, lakini kwamba hawezi kuonyeshwa watu wa boxing ambao wako pale wamekuja kufuatilia timu zao. Yaani iko hivyo. Ina maana kwamba kwa sasa inaonekana kwamba Azam ndio kampuni ilitaka, yani kampuni ambayo inaonekana kwamba imethaminiwa sana na mabondia. Japokuwa kuna kampuni zingine zinaonyesha kama hivi, lakini hata mama zao wa mabondia, hata dada zao wa mabondia wote wanasema bwana, mbona Azam hamuonyeshwi? Mbona Azam hamuonyeshwi? Yaani vilio viko mtaani kihivyo.
Kazi bado inaendelea. Kazi bado inaendelea.
Kazi bado inaendelea. Azam sasa wanatakiwa waangalie samaki mmoja akioza, uongo wa zamani kama wameoza wote sio kweli. Samaki mmoja alioza yuko juu, lakini wa samaki wa zamani wako chini, hawezi kupata ugonjwa.
Sawa sawa. Vizuri sana. Vipi Mzazi Respect, ukiwa kama kocha katika boxing kwa sasa, vipi mabondia wapo na wanaendelea kupata training au?
Mabondia wapo wanaendelea kupata training. Afu sasa hivi unaona huu mwaka tunaomalizia, mimi sasa hivi nimekaa nje ya game kidogo kwa sababu na biashara zangu South Africa nazifanya hivi, lakini automatic mwakani naweza nimerudi tena kwenye game, nikachukua mabondia nikaanza kufanya tena game. Lakini kwa sasa hivi kidogo nimesimama kidogo na game, ila bondia ambaye ananihitaji mimi kiprofessional nitamhudumia, nitampeleka kwenye kazi yake, atafaulu, na maana nitamuingiza ulingoni, atafaulu. Akifaulu tutajua tunafanyaje. Lakini mimi na maisha yangu South Africa nafanya biashara zangu.
Okay, vizuri sana. Mabondia wako kama wale ambao walipata majina sana kupitia wewe kama vile Nasib Ramadhani, wakina Ramadhani Shauri, vipi umeachana nao kabisa au bado kuna vitu vingine ambavyo unafanya ukiwa wewe kama kocha?
Ukimzungumzia nani Nasibu Ramadhani, ni bondia ambaye niko naye, ni bondia wa kampuni na ana meneja wake, lakini automatic training zote niko naye mimi katika kazi zake zote, japokuwa yeye na meneja yake na malipo kwangu mimi pembeni. Iko hivyo. Hawa kina Ramadhani labda si Shauri, Deo Samueli, labda sio tumzungumzie Baina Mazola, tumzungumzie, kuna mabondia yani ambao wao hawajafikia level hiyo, hawazungumziwi kwa sababu ya mazingira kama hayo, wao discipline knows not.
Okay, ukiwa kama kocha mkongwe na kocha mzoefu katika boxing yetu kwa sasa, una kipi cha kuwashauri mabondia, una kipi cha kuwashauri makocha wenzako katika gurudumu letu la boxing hapa nyumbani Tanzania, kuliboresha kuweza kufanya kitu kilicho bora zaidi kwa maslahi yetu ya ngumi hapa nyumbani?
Kwa sababu umeniambia makocha wenzangu. Mimi kocha mwenzangu la Majaa tu, hakuna kocha wote, hawa wote ni makocha feki. Na ndio maana unaona wanatengeneza vikundi, sio gym, vikundi. Hivi vikundi mabondia wanaingia, wanapigwa, wanaingia huko, wanaingia huko, kwani kuna vikundi vya ngumi Tanzania afu viko upande wangu mimi. Lakini kocha mimi naweza nikasema la Majaa kocha mwenzangu, tumeenda kozi na mimi mwenyewe nimeenda kozi nikampita kwa yeye. Ndio najua kabisa huyu naweza nikamwita mimi kocha mwenzangu. Kuna kocha gani tena mwandishi unaniambia ati kuna makocha na mabondia? Mabondia wote wanatokea kwa mzazi. Kila jimu ingia uliza bondia gani ambaye hajatokea kwa mzazi.
Kama vile Saidi Bakari Bwanga.
Automatic wilaya Temeke. Yule wilaya Temeke kule, tuzungumzie wilaya yetu hii ya Ubungo. Na
Kinondoni.
Hii wilaya ya Ubungo. Kinondoni kwa kina Francis Miausho. Hii ni nani kwetu huku ni wilaya ya Ubungo, na mimi ni Shamtueni. Rashidi Matumla na uzee wake nimeenda naye Mtwara akampiga Patrick Omete. Akampiga knockout. Ni Shamtueni Francis Miausho. Anatokea katika jimbo la Kinondoni kaingia wilaya ya Ubungo kwa sababu ana challenge mechi ya mkoa kwa mkoa, akampiga bwana Matumla mpaka leo achezi. Yaani kuna mabondia nishamtueni Francis Cheka kampiga Medi Sebia pale Morogoro nikiwa nakaa kwa Cheka. Nimetrain mabondia wote ambao unaojua wewe, mimi nimetrain ya, lakini huku nikiwa na wanafunzi wangu. Ni professional coach. Ukinilipa na kutrain ufanye kazi yako, lakini hawa nawafundisha bado.
Asante sana kocha, nashukuru sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ndio Mzazi Respect. Tupo hapa ndani ya Superdome Masaki, mambo yanazidi kuwa moto. E bana, UKC TV tuko pamoja. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.